Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko hapa nataka tuzungumze mambo mbalimbali kuhusu majini. Mambo mazito makubwa kabisa. Na imani kwamba utafaidika. Utapata kujua mambo mengi. Tuanze kuzungumza aina za majini. Ndugu zangu, ukisikia mimi nazungumzia habari za majini, sizungumzie kwa habari za kimazoea, habari za kuokota okota huko, hapana. Mimi nazungumzia vitu vyenye uhakika ambavyo vina mantiki katika akili, vinakubaliana na akili, na ndio haswa ukweli ulivyo. Unajua tunaposema kwamba aina za majini, ukifuatilia kwamba aina za majini, majini si vitu vya kuhesabu. Maana unakuta mtu anafundisha au anaandika sehemu aina za majini, jini maimuna, jini nini. Majini si vitu vya kuhesabu kama matunda. Eti kwamba kuna majini mahaba, hizo ni tabia tu. Kwamba kuna majini juu ya mikosi, kuna majini wa mali. Jini yoyote ni jini na anaweza akawa na tabia yoyote. Kimsingi majini wote ni viumbe kama sisi, wana nafsi na hiari yao kamili, wanaweza kuchagua kufanya mema au mabaya. Jini yoyote anapofanya vitendo viovu kama ulevi, uzinifu, yani masuala ya uhuni, umbea au uhasidi, huyu atakuwa ni jini mbaya, na unaweza ukamtumia katika kufanya mambo yote mabaya. Kwa maneno mengine, jini mahaba si aina ya jini. Si aina ya jini kwamba kuna jini anaitwa jini mahaba, bali ni tabia ya jini anayefanya vitendo vya uzinifu. Ni jina tu linalotumika kuelezea tabia mbaya ya jini fulani, kama ambavyo muhuni au kwa lugha mbaya malaya. Hauwezi kusema malaya ni jina la mtu, hapana, ni sifa ambazo unaweza leo usiwe malaya, kesho ukawa malaya. Na waweza kujiuliza kwa nini majini wengi wanawasumbua wanawake. Katika mapokeo yetu ya kijadi na kimila, wanawake na wanaume wote wanapatwa na shida za kimajini. Hakuna jinsia moja ambayo kwamba imelengwa zaidi kuliko jinsia nyingine, bali majini hawa au hawa mashaitani wanawalenga wanadamu wote bila kujali jinsia. Shida kubwa ni kwamba wanaume na wanawake wengi si sawa. Wanawake wengi wanakuwa wana advantage au wana viashiria vya kuingiwa na majini na kuchezewa kutokana na matendo yao. Lakini pia wanawake mara nyingi wapo kwenye siku zao, wanakuwa si waswafi, si toala, na majini wachafu ndivyo vitu vyao. Kwa hiyo wanawake wengi wanakuwa wanaingiliwa na hawa majini. Sasa tuone njia za kuwafukuza au kuwatoa majini wale ambao wamekumbwa na majini wachafu, namna ya kuweza kuwatoa ama kuweza kuwafukuza. Naam. Njia za kuwafukuza majini hutegemea na nguvu ya muhusika anayewatoa. Na huyo anayewatoa pia anamtoa jini, anamfukuza jini kuhusiana na nguvu ya jini husika. Wapo ambao wanatumia mizizi mirefu. Wapo ambao wanatumia kitunguu saumu, mizizi ya mimea fulani, maneno na visomo fulani. Kwa majini wenye nguvu na ambao wamekaa muda mrefu, wanakuwa ni si rahisi kuwatoa. Wanakuwa na nguvu zaidi. Mfano, kuna baadhi ya mila na jadi hutumia pembe za wanyama zilizotayarishwa maalum kwenye vyungu na dawa za nyungu zenye dawa kali za asili. Njia hizi uhitaji ujuzi wa kina na hekima kutoka kwa mtu ambaye anaamua kufanya hivyo. Kutoka kwa mtu ambaye anaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo waweza mtoa jini pia kwa kurekebisha tabia ya mtu. Mfano, wapo majini ambao wao hawamuingii mtu isipokuwa humuandama mtu. Hawakuingii, Wanakuandama. Kwa hiyo mtu anaweza ukaenda kwa mtabibu akapima akaona wako kwa elimu yake, akakufanyia kisomo na madawa kwa mujibu wa elimu yake, akapima akaona wametoka. Kumbe yule jini kuna tabia fulani ukizifanya ataendelea kuambatana na wewe. Mfano hawa majini mahaba, nilishe kuzungumza sehemu kadha wa kadha kwamba huwa hawamwingii mtu isipokuwa wanamuandama. Wewe unaweza ukawa wanakuandama, wanakufanyia vitendo vibaya, lakini hawatoki. Kwa hiyo kunakuwa kuna tabia fulani mtu akizifanya, mume au mke akizifanya, zinakuwa ni moja ya asbabu za yeye kukumbwa na jini mahaba. Ndio maana kuna wengi hawakai na wapenzi, hawadumu kwenye mahusiano, hawadumu kwenye ndoa. Hii yote ni kwa sababu ya system ya maisha ambayo wanaishi huyu kiumbe anakuwa na wanyemelea. Mfano kuna baadhi ya tabia, mfano kumwaga hizi mbegu za kiume sehemu yoyote, unamwaga chooni, unazimwaga sehemu yoyote, hizi ukiziacha ni moja ya kiashiria, ama mbegu za kike ni kiashiria au ni sababu ya kuendelea kufukuziwa na huyu jini. Majini katika hekima za jadi. Katika hekima za wazee wetu, majini si viumbe vya kuogopa bila sababu, bali ni sehemu ya ulimwengu usioonekana kama roho ambazo ziko. Kwa hiyo maji yenye kina hutuliza, lakini yakiwa machafu huleta matatizo. Kwa hiyo hata zile meli ambazo zinapita kwenye maji yenye kina ni vizuri, lakini kama bahari itachafuka inakuwa ni hatari. Kwa hiyo tunasema hali kadhalika majini ni kama maji, wanaweza kuwa na utulivu na kuleta faida, lakini pia hapo hapo pia wanaweza kuchafukwa wakaleta majanga. Kwa hiyo kijadi, majini hutajwa kuwa na makazi yao katika maeneo mbalimbali kama vile baharini, misitu mikubwa, kwenye mapango na hata katika miti mikongwe ya muda mrefu. Kila makazi yana sifa zake na tabia za majini wake. Kwa hiyo hawa wanaweza kuingiliana na ulimwengu wa kibinadamu kwa njia nyingi, ikiwemo kuwafanya watu wawe wagonjwa, kuleta bahati mbaya, na hata kuna muda mwingine kuwafanya watu wawe matajiri na kipato kikubwa, hata watu wawe na cheo na waweze kuheshimika. Wazee wa kale waliamini kwamba mwingiliano huu hutokea pale binadamu anapovunja sheria za kiulimwengu usioonekana. Kama vile wanaamini wao, kama vile kuchukua haki ya mtu, lakini pia kuacha mambo ya jadi na mila, kuvunja miiko ya jadi. Kwa mfano, wazee wanasema kulala juu ya nguo bila kuzikunja kunaweza kusababisha mtu kushikwa na majini mahaba. Wao wanaamini hivyo, hususan nguo chafu. Hii si kwa sababu nguo zenyewe zina nguvu, bali ni kwa sababu binadamu amevunja sheria ya kimila. Wao wanaamini hivyo. Sasa Aina za majini kulingana na tabia zao za kimila. Mfano, katika utamaduni wa jadi majini waligawanywa kulingana na tabia zao, wala si majina. Utasikia eti mtu anakuambia eti wewe una jini Subiani. Hivi huyu mtu alisoma wapi? Eti wewe una jini anaitwa Ashura. Sio kwamba kuna aina tofauti za majini kimaumbile, bali ni kulingana na jinsi walivyoingiliana na binadamu. Kwa mfano, majini wa mahaba haingilii binadamu ili kupata bahati au pesa, bali umfuata mwanadamu kwa ajili ya kimapenzi, kwa ajili ya kutafuta starehe kama hizo na mambo ya kimapenzi. Mfano majini ambao hutumika katika mambo ya biashara, hawa wanahusika na biashara na mambo ya kifedha. Katika baadhi ya mila watu hutafuta msaada kwao ili kufanya nao biashara zikue. Mfano wenzetu wa Hindi, wa Arabu, wa China watumia hawa. Na wapo majini wakifahamika kwa sifa ya kinga. Hawa ni majini ambao hutoa kinga ya kimwili, wanakinga watu na mikosi, ajali na hata magonjwa. Hawa wengi watumia katika mambo ya protection. Kwa hiyo hivi yani. Na kuna majini ambao watu waite majini wa bahari. Wanaaminika kuwa na nguvu na hekima na utawala wa bahari. Watu wa pwani watumia sana hawa viumbe katika uvuvi na katika mambo ya kuitawala bahari, kwa sababu Ukiwa wewe ni mtafiti utagundua kwamba sehemu kubwa ya dunia ni maji. Robo tatu ya dunia, wanasema robo tatu ya dunia ni maji. Robo peke yake ndio ardhi. Kwa hiyo unagundua kwamba majini wa maji ndio wana utawala mkubwa. Hamna binadamu ambaye atasema yeye ana utawala wa maji, anaweza kuyatawala maji, haiwezekani. Na wapo majini wa misitu. Wanaaminika kuishi katika misitu mikubwa, na wengine wanaamini wanaweza kuleta shida na hatari kwa wawindaji wasiokuwa waangalifu au wawindaji ambao wanavunja sheria zao. Sasa tuangalie tofauti ya hawa majini ambao tunaweza tukawatumia katika kazi na hawa mashaitani wabaya. Ingawa mara nyingi hutajwa pamoja na tamaduni kwamba ni majini, na ni kweli ni majini, lakini hawa hutofautishwa. Wale ambao wanafanya kazi mbovu huitwa ni mashaitani au viumbe wabaya. Mfano, tuone tofauti ya mizimu na majini, au mzimu na jini. Yaani mzimu ni nini? Sema una mzimu wa baba yako, yani baba yangu ndo kafufuka, au mzimu wa bibi yako, babi yangu ndo kafufuka, ndo wanakuja kunitesa. Kwa hiyo mizimu ni roho za mababu na mabibi zetu waliokufa au kutangulia mbele za haki. Wanaaminika kuwa bado wanashughulika na maisha ya vizazi vyao. Watu wanaamini hivyo. Ni kama wazee wanaoendelea kutunza au kulinda familia zao kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Wanapokuwa na furaha, wanaweza kuleta baraka na mafanikio na afya njema kwa familia. Wanapokasirika, wanaweza kufanya magonjwa, ukame. Watu huamini hivyo. Watu huamini hivyo. Lakini tafsiri nzuri ambayo ipo hata katika tauhidi, mizimu au mzimu tunaweza kusema ni katika roho za watu ambao wamefariki. Roho zile si kwamba zinaamka zinakuja kusababisha mambo mazuri au mabaya, isipokuwa unakuta zile roho zao zimo katika kusimamia yale ambayo walikuwa wameacha, au kwa lugha nyingine hizo roho zinakuwa zimeunganika na viumbe. Unajua ukoo ulivyo, pana ukoo ambao umeunganika na majini. Mfano huu ukoo wa Abdul Aziz. Abdul Aziz wapo binadamu, Abdul Aziz wako binadamu. Na unakuta asili ya kwao wao walikuwa wakimwamini zaidi labda babu yako, bibi yako. Anapofariki wao majini hutaka kuwahimiza nyinyi msivunje ule ushirikiano wa wale ambao walikuwa wakifanya wazee, hivyo husimamia. Ndio maana ziko hadithi sahihi kabisa kwamba roho za babu zetu ambazo wamekufa, roho za babu zetu ambazo wamekufa huwa wapo wanawazuoni wamesema kila Ijumaa huwa zinasimama juu ya nyumba ambazo walikuwa wakiishi au pale mtaani, au zikizunguka zikisema watu waombe dua na zikiangalia wanavyoishi. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Asili ni roho ya binadamu aliyokufa. Lengo lao ni kulinda, kuelekeza yafanyike mambo ya asili ili kuendelea kuwa na mwingiliano na maagano ambayo yapo. Mwingiliano huu huwa unawasiliana na wanadamu kupitia wataalamu wa jadi au ndoto au isharati za kimalaika. Wakati huo huo tunapozungumzia je, mzimu ni jini, jini ni nini? Majini ni viumbe tofauti kabisa na binadamu wanaoishi katika ulimwengu wao. Kwa hiyo roho ya mzimu inaweza kuwa yasababishwa ni roho ya mtu, lakini kinachosukuma ile mizimu au yale matendo kwamba yafanyike unakuta ni jini, unakuta ni jini. Kwa hiyo majini asili yao ni viumbe tofauti na binadamu. Lengo lao hutofautiana kulingana na tabia zao, kulingana na vile utakavyotaka wewe kuwatumia. Mwingiliano wao wanaweza kumwingilia mwilini mwa mtu au kushawishi mawazo yake ili kufanikisha malengo yao au malengo fulani. Nadhani tumeelewana vizuri. Kwa hiyo haya tuyashike. Lakini pia watu waweza binadamu wakazaa na majini. Wapo watu tumeona Dada zetu, mama zetu wameshirikiana tendo na majini pasi na wao kujijua, na hata kama wapo kwenye ndoa na mtoto akazaliwa na akafahamika ni mtoto wako, mtoto wako kumbe ni mtoto wa jini. Haya yapo. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillah rabbil alamin.